Kwanza kabisa niwashukuru kwa mapokezi haya. Kwanza kabisa niwashukuru wanatemeke kwa mapokezi haya. Nimesikia sikia mitandaoni huko wanasema kwamba wao si ndo walianza hizi road show za namna hii. Nawakumbusha mwaka 2019 funga mwaka kusanya kijiji, nani anaikumbuka ile? Tulianza Morogoro, hapa Dar es Salaam tulikuwa tunafanya road show, wao baadaye wakaja wakaiga. Walichotuzidi walikuwa wanatumia vispika. Kwa ubunifu pekee waliofanya kwenye road show na matamasha ya hamasa kama haya ni kuongeza vispika peke yake. Lakini haya mambo tumeanza sisi. Tokea lini mguu kazidi kichwa jamani? Kwani hawa wametoka wapi? Tulianza sisi wakafuata wao, sio? Sasa bwana, mnajua Jumapili tuna jambo zito. Sisi matokeo huwa tunayapata uwanjani. Tusikilizane kidogo jamani. Sisi matokeo tunayapata wapi? Sisi hatutumiaji njia za panya kupata matokeo. Sisi tunaamini ya kwamba wachezaji wetu, viongozi wetu, sisi mashabiki kwa pamoja tukienda tukiungana tunapata matokeo. Ndio maana tumekuja. Hatuharibu viwanja vya watu kwa kuchoma moto. Hatutii aibu sisi taifa. Sisi hatujawahi kwenda, hiyo aibu haijawahi kutukuta. Unalipa wachezaji mishahara mikubwa, uwanja wa watu ule mngechoma ili taifa, si tungekuwa deni kubwa sana hili. Huko ni kukosa kujiamini. Sasa sisi kwa sababu tunajua nyie mpo, tunawasihi sana mkate ticket mapema ili mje. Lakini kubwa la mwisho zaidi, Afrika kuna vilabu viwili vinaongoza kwa wanachama. Kuna Zamalek na El Ahly. Hawa ndio wanachama kuanzia 100,000 kwenda mbele. Sisi tunakimbiza wanachama 50,000. Ninaamini kama tukiendelea na mwamko huu ambao tuliuonesha mwaka jana, wanachama wengi wakajisajili, tutaweka rekodi ndugu zangu. Kama tulipata wanachama 40,000 tukapata bilioni 1, vipi tukipata wanachama 200,000? Bilioni 3, bilioni 4, sio? Maanake siku gari likishikwa hatutalalamika kwa sababu hela tunayo. Hela ya kutengeneza magari tutapata sisi wenyewe. Si umeelewa? Haiwezekani timu ina mashabiki wengi namna hii, gari inashikwa gereji, kila mtu anajificha. Kwa hiyo nawaomba kwa pamoja tujitokeze kwa ajili ya kujisajili kama wanachama. Kuna wenzangu ambao wamefika hapa na wenyewe wana mengi ya kuongea. Mimi nawaomba sana mkate tiketi mapema. Siku ya Jumapili mzunguko itakuwa shilingi 5,000. Lakini kuanzia leo mpaka Jumamosi ni shilingi 3,000. Hiyo shilingi ngapi? Hiyo shilingi ngapi? Imagine unakwenda kumtazama Aziz Ki kwa hela ya soda. Hebu tupigeni GS makofi. Huu ni upendo wa namna gani klabu inatoa? Yule Aziz Ki mnamjua, mnamsikia nyinyi? Yule Mayele mnamjua, mnamsikia yule? Kwa hiyo nawaombeni sana mjitokeze kwa wingi, na hii 3,000 hela ya soda njooni basi tuje nayo uwanjani kwa ajili ya kuja kwa support vijana. Na mkurugenzi hapa inabidi wasalimie kidogo wadau.
Hela ya soda, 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 hela ya soda. Yanga oye! Yanga oye! Super Sunday oye! Super Sunday oye! Jamani, nafurahi sana kuwa hapa. Mazembe wameyakanyaga.
Weka hiyo mbele ya yes. Yeah.
Mazembe wameyakanyaga, naambiwa hapa. Mazembe wamefanyaje? Wamefanyaje?
Wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga, nimefurahi sana kuwa siku ya leo hapa, na kwa tabasamu ambazo mmenionyesha hapo ni ujumbe tosha kabisa kwamba siku ya Jumapili tunaamka kwa tabasamu ya hela ya soda. Tunapiga pilau ngamia tukishushia na soda. Tunachukua hela ya soda tunakwenda uwanjani. Tunamchinja Mazembe alafu kwa hela ya soda. Tukitoka tunashushia na soda, tunakodi bajaji kwa hela ya soda, tunarudi nyumbani. Au mnaniambiaje? Au mnaniambiaje? Asanteni sana. Jamani, ndugu zangu, jambo la msingi ni moja tu. Jambo la msingi ni moja tu. Siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili. Hii timu au hii klabu imegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna wachezaji na benchi lao la ufundi, kuna viongozi, kuna sisi washabiki, wanachama na wapenzi. Kila mmoja ana majukumu yake ndugu zangu. Wachezaji wana majukumu yao, na sisi wote ni mashahidi kwamba majukumu yao wanayatambua na wanawatendea haki, na wametuahidi. Tuko hapa, wametuambia kabisa, na hapa afisa habari atafanya mawasiliano, mtawasikia. Lakini wao wametuahidi majukumu yao watayatekeleza. Na uongozi chini ya kamanda wetu Injinia, rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Said, majukumu yao viongozi wameyatimiza. Ndio maana mnaona kuna wachezaji wapambanaji, mmeona kuna wachezaji wenye kiwango cha juu kabisa, mmeona tuna mwalimu ambaye kila timu Afrika inamtamani. Hayo ni majukumu ya viongozi. Sasa imebaki majukumu yetu sisi, majukumu yetu sisi kama washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii pendwa. Majukumu yetu ni wapi? Majukumu yetu ni kwenda uwanjani, kuujaza ule uwanja na kuambia kwamba tukiunganisha majukumu ya wachezaji na benchi ya ufundi na majukumu ya viongozi na sisi majukumu yetu, hatoki mtu siku ya Jumapili. Au unasema uongo jamani? Sasa majukumu yetu sisi yanaanza au yalishaanza. Namba moja ni kununua tiketi yako mapema kwa hela ya soda, na ndio maana tukaja na muuza tiketi huko kwenye gari hapo. Tutoe hela ya soda, tununue tiketi mapema, tutimize majukumu yetu. Jukumu la pili, nenda kafue jezi yako vizuri ya Yanga. Yoyote uliokuwa nayo jezi ya Yanga ifue vizuri, angalia tu asikuibie, usiianike nje. Ukianika nje atakuibia. Ianike ukumbini pale. Siku ya Jumapili unavaa jezi yako, mwenye bendera yake anachukua bendera yake, unakuja mapema kabisa uwanja wa Mkapa. Niwakumbushe ndugu zangu, tuna tabia kadogo ka kuchelewa chelewa kuja uwanjani. Mechi inaanza saa 1, lakini tufike pale mapema. Wale Mazembe wale wakiwa wanakaribia viunga vile, wajua wameingia nchi tofauti kabisa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo majukumu yetu ya pili ni kuja uwanjani mapema. Na jukumu la tatu, tukiwa mule uwanjani tushapiga soda yetu, ni kushangilia mwanzo mwisho. Sisi sio wanyonge bwana. Tena kuna mtu kanikumbusha kushangilia na kuzomea. Tunamshangilia nani? Tunamzomea nani? Tunamshangilia nani? Tunamzomea nani? Hiyo ndio kazi yetu mwanzo mwisho. Tunawazomea wazembe. Tunawazomea nani? Wazembe. Tunawazomea nani? Wazembe. Na tunawashangilia nani? Wananchi. Tunawashangilia nani? Wananchi. Tukifanya hivyo ndugu zangu, kwa nguvu hii moja kubwa tuliyokuwa nayo, nawaambia siku ya Jumapili tunapata pointi 3 za kwanza kuelekea kwenye kufuzu kucheza robo finali ya Klabu Bingwa Afrika. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo sisi tujue kabisa kwamba majukumu yetu ndio haya. Tumewasogezea hii huduma mapema hapa, tumekuja tuhamasishane, na kila mmoja hakikisha kwamba haji peke yake. Kama huna rafiki utakuwa na mke, kama huna mke utakuwa na mume, kama huna mwenza utakuwa hata na siku hiyo. Mimi naomba nitoe ruhusa bwana afisa, kwa ruhusa yako siku hiyo, hata ukiwa na mpango wa pembeni wewe njoo nao, au mnasemaje? Njoo na kila mwenzio, Kwenye matawi yetu huko tutoke kwa wingi. Tutoke kwa wingi kwenye matawi yetu, tuhakikishe kila mtu amekuja uwanjani siku ya kushangilia timu yake. Mnajua kabisa kwamba pointi tatu hizi ni pointi muhimu sana. Ndiyo safari yetu inafanyaje? Inaanza hapo. Tukitoka hapa kuchukua tatu hizi, tukienda mali tukichukua tatu, tukija tukichukua tatu tuna tisa, tunakunywa maji tu, mnasemaje? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hamtaniangusha, hamtauangusha uongozi, hamtawaangusha wachezaji wanawategemea na watafurahi sana wakiwaona. Mimi nisizungumze mengi, nimkaribishe afisa habari hapa aweze kutuambia ametuandalia nini na kule wachezaji wanawasubiri. Karibu sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in!